Rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Katika kitabu chetu cha TAALIIMUL MUTAALLIM tuko katika faslun fi bidayati sabqi wa qadrihi wa tartibihi, faslu katika kuanza masomo, kuanza darasa na kiasi chake na mpangilio wake, kwamba kuna muda maalum wa kuanza, lakini pia kuna kiasi maalum cha darasa, lakini pia kuna mpangilio. Kwa hiyo bila kupatikana mpangilio, bila kupatikana muda maalumu na kiasi, tunaweza ukakuta matunda yasiwe mazuri. Kana ustadhuna Sheikhul Islami Burhanuddin rahimahullahu taala yuqifu bidayata sabqi, alikuwa akisangaza kuanza darasa. Kusangaza maana yake ni kulifanya jambo haliwi ila jambo fulani. Kwa yeye alikuwa akisangaza kusoma ala yaumil arbiai, juu ya siku ya Jumatano, kwamba Jumatano ndio tutaanza. Hata kama mtu amekuja Jumapili, Jumatatu, anambia tutaanza kusoma Jumatano. Ama je, mimi nataka nije kuanza nije lini? Njoo Jumatano. Kwa hiyo kwa namna yote ilikuwa akisangaza darasa na Jumatano. Wakana yarwi fi dhalika haditha, na alikuwa anapokea hadithi katika hilo, manake anaisoma hadithi kana kwamba watu wafahamu kwamba kumbe haya si kwamba ni rai tu au si kwamba labda ni mambo ya kudhania dhania, lakini ni mambo ambayo yana asili, na asili yake na chimbuko lake ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wayastadillu bi, na anatoa dalili kwa hadithi hiyo, wayaqul qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alaihi wasallama, ma min shay'in budia fi yaumil arbi'ai illa waqad tamma, hakuna jambo lolote lililoanza siku ya Jumatano ila hutimia. Alikuwa anasema hivyo. Jambo lolote likianzwa katika siku ya Jumatano basi jambo hilo hutimia. Kwa hiyo na shekhe akawa ndio maana anaanza Jumatano kumfundisha mtu kitabu, kumfundisha mtu somo jingine jipya na mambo mengine hayo, ili basi lipate kutimia. Fahakadha kana yafalu Abu Hanifa rahimahullahu taala, na kama hivi alikuwa anafanya Abu Hanifa, Mwenyezi Mungu amwie radhi. Wa kana yarwi hadha alhaditha an ustadhihi, na alikuwa naye anapokea hadithi hii kutoka kwa ustadhi wake Alsheikh al-Imam al-Ajalli Qiwamuddin Ahmad bin Abdirrashid rahimahullahu taala, kwamba na yeye anaona kwamba mategemeo yake ya kufanya hivyo ni hadithi kama hii ambayo ameipokea kutoka kwa shekhe wake. Wasami'tu mimman athiqu bih, shekhe mtunzi wa kitabu hiki asema nimesikia mimi kwa ambaye ninamtegemea. Amesemaje? Anna Shekha Yusuf Alhamdani, kwamba Shekhe Yusuf Alhamdani rahimahullahu taala kana yuqifu kulla amalin, yeye sio darasa tu, yeye alikuwa akisangaza akisimamisha amali zake zote, min amali lkhairi, katika amali za kheri, katika amali za kheri zote ilikuwa yeye akizisimamisha akizisangaza, ala yaumi ljumaa, zikingojea siku ya ala yaumi larbiai, juu ya siku ya Jumatano. Kwa hiyo jambo lake lolote la kheri anasubiri Jumatano, hata kujenga, hata bora tu ni jambo la kheri. Fahadha lianna yauma alarbiai, hili ni kwa sababu siku ya Jumaa tano, yaumun khuliqa fihi nuru, ni siku ambayo iliumbwa ndani yake nuru. Wa huwa yaumu nahsin fi haqqi lkuffar, nayo ni siku ya nahsi, siku ya mkosi katika haki ya makafiri. Kwa hiyo makafiri wao wakifanya jambo Katika siku hiyo huenda likaingia ukorofi, na mumin akifanya jambo katika siku hiyo linaingia baraka. Ndio maana fayakunu mubarakan lilmuminin, inakuwa siku hiyo ni yenye kutiwa baraka, ni siku ya baraka kwa waumini. Allah subhanahu wa ta'ala asema fi yaumi nahsin muhtamir, katika baadhi ya aya kuzungumzia wale jamaa walivyoangamizwa, akaitegemeza siku na nahsi kwamba ni yaumi nahsi, siku ya nahsi, siku ya mkosi. Sasa akisema mustamir, maana yake mpaka leo ikifika siku hiyo, kwa nisba ya watu hao kwao inakuwa siku mbaya. Fa amma qadru sabiqi fil ibtidai, ama kiasi cha darasa katika kuanza, faqad kana Abu Hanifa, hakika alikuwa Abu Hanifa. Faqad kana Abu Hanifa, hakika alikuwa Abu Hanifa rahimahullahu taala, amrehemu Mwenyezi Mungu aliyekuwa ametukuka. Yahki, anaelezea alikuwa yahki an Sheikh al-Qadhi, manake anaelezea hikaya, yani kama kisa kutoka kwa Sheikh al-Qadhi al-Imam Umar ibn Imami Bakri Az-Zaranjari, kwamba shekhe huyo rahimahullahu taala annahu qala, amesema qala mashayikhuna. Zaranjari yeye mwenyewe naye anasema wamesema mashekhe wetu, wamesema mashekhe zetu. Qala mashayikhuna rahimahumullahu taala yambaghi an yakuna qadru sabqi lilmubtadi, kunatakikana kuwa kiasi cha darasa kwa mwenye kuanza, kadira ma yumkinu dhabtuhu, ni kiasi ambacho kuna mwezekania kukidhibiti. Kadra ma, kuwa ni kiasi ambacho yumkin, sawa, kadra ma an yakuna kadru kadra, ndivyo an yakuna kadru kadra, kwamba kadru ya kwanza ni ismu ya kana ni marfuu, na kadra ya pili ni habari ya kana ni mansubu. Kwa hiyo kunatakikana kuwa kiasi cha mwenye, sawa, cha darasa kwa mwenye kusoma kwenye kuanza sasa ni kiasi ambacho kuna mwezekania kukidhibiti, bil i'adati marrataini birifqi, kwa kukirudia mara mbili kwa upole, yani utaratibu. Mfano, umeshafundishwa mistari 7, una uwezo usiku wa kutwalii mwanzo mpaka mwisho mistari ile 7, na kesho ukaitwalii tena mwanzo mpaka mwisho. Nikikufundisha makaratasi 4 leo, unaweza ukatwalii usiku mawili, mawili ukasema nitatwalii kesho, alafu matokeo yake huku yatwalii. Maana yake kule kumaliza mara moja pia ni hatihati. Kwa hiyo darasa itakuwa haikuwa katika usahihi wake. Basi tuishie hapa inshallah, tuendelee kesho. Allahu wa rasuluhu a'lam.